Karibu.
Asante.
Nikusikilize, una shida gani?
Nilikuwa nahitaji soda.
Soda.
Ndio.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Kibaha brother.
Kibaha.
Ndio.
Yaani kaka unatoka Kibaha unakuja hapa Sinza kununua soda ya 1000 sijui ya 700 kweli?
Fanyaje sasa brother?
Eh?
Nilikuwa sina namna.
Ah, hapana. Ondoka mia. Yaani unatoka Kibaha huko unakuja kununua soda kweli ya 1000 sijui ya 700 kweli ndugu yangu? Haya nikikuitia mwizi, nikikuitia mwizi.
Utafanyaje brother? Basi brother, ishe. Basi ishe, naondoka.
Mimi sitakagi wateja kabisa ambao mimi wanatokea mbali, nataka wateja wanaotokea around hapa hapa tulipo sisi. Unaniingizia hasara tu.
Vipi, nani unayegonga mlango kwa shari?
Fungua mlango ndugu yangu.
Wewe nani?
Naye kudai. Vipi hapo?
Fresh inakuwaje?
Unyama.
Kama kawaida.
Kama kawa. Nakuja kuchukua hela yangu.
Hela gani tena?
Jana umekunywa pombe hujanipa hela. Naomba hela yangu.
Sasa jana unakuja kunidai leo.
Kwa hiyo utu wangu unanitesa. Mimi jana niliona umelewa nikaogopa kukudai, nikasema kwa sababu napajua kwako nitakuja siku inayofuata. Nimekuja unaniambia huna hela. Na wakati jana uliondoka umelewa. Haya wewe muda ule ulienda kununua nini? Na muda huu ndio unaamka.
Sasa wewe mambo ya jana unakuja kuyaleta leo. Nikisema nimekusahau.
Yaani umenisahau, yaani umenisahau jana.
Mimi nilikuwa nishalewa.
Jana ulilewa, umekunywa waini, umechanganya bia mpaka pombe kali na haujalipa.
Kwanza unadai shilingi ngapi?
50,000.
Wewe jamaa vipi wewe?
Naomba hela yangu.
Sasa mambo ofisini kwako unakuja kuyaletea nyumbani kwangu.
Naomba mimi siongeagi sana.
Mimi sina hela.
Siongeagi sana.
Mimi sina hela.
Propaganda hizi mimi sina.
Unidai siku nyingine bro.
Nitachukua TV humu ndani.
Au uchukue TV kivipi?
Nitachukua TV.
Wewe unaacha kunidai jana unakuja kunidai leo. Mimi nishatumia hela mpaka sasa hivi.
Sasa jana mimi niliona umelewa sana nikaona sikusumbue.
Ah, jana mimi ndo nilikuwa na hela, sasa hivi mimi sina hela.
Sasa mimi nilikuwa napajua kwa haya. Jana uliondoka umelewa. Wewe hizo hela ulienda kutumia wapi? Kama jana ulikuwa nazo leo hauna.
Wewe kwa nini usinidai jana?
Jana ulilewa. Mimi nikaona nikikudai nitakusumbua mteja wangu, kitu ambacho sio sawa na kisheria kumsumbua mtu akiwa amelewa ni kosa kubwa.
Huo ni uzembe wako.
Kwa mimi utu wangu unanitesa, si ndio?
Eh.
Upendo wangu mimi leo naonekana mbaya, si ndio?
Eh.
Nachukua ndani, naingia ndani, nachukua kilichomo. Ndugu yangu, naomba hela.
Wewe ndugu. Hapana.
Nikimpigia bosi wangu hapa ni simu moja tu.
Mpigie kwa sababu uzembe ni wako, mimi sio wangu.
Sasa mimi niliogopa kusumbua, kwa mimi wema wangu unaonekana kama mimi wema wangu umegeuka ubaya sasa, si ndio?
Ungenidai jana.
Kukutendea wema jana kuja kudai leo ni makosa.
Mimi nishasahau bwana. Siku nyingine.
Ndugu yangu.
Siku nyingine bosi, siku nyingine.
Okay, sawa. Tuangalie ndani basi.
Hapa hapa nje panatosha.
Tukaangalie ndani.
Naongeleje ndani, mimi niko na mama watoto bwana.
Tukaangalie ndani. Kwa sababu wewe kazi za watu si unadharau, unadharau wema, unadharau kazi, unadharau utu.
Ah ah.
Unadharau upendo, heshima. Tuangalie ndani basi.
Hapana.
Hapana. Sawa. Wewe wenzangu ulikunywa, bia ulikunywa. Na ingia ndani utanijua mimi nani.
Sasa ndo unaingia mpaka ndani? Wewe utaniharibia vitu humo ndani.
Hata niharibu.
Kuna milioni 20 zangu.
Sasa kama una milioni 20, si nipe 50,000 yangu, ubaki na hiyo milioni 19 na 900,000 na 50,000 haikutosha. Au tamaa tu ndugu yangu.
Ondoka usije ukaniharibia vitu humo ndani.
Siondoki.
We mudumu. We mudumu we.
Naam, nakuja.
Hebu niletee kinywaji changu kile najitumiaga.
Samahani.
Eh?
Mimi leo sijisikii kuuza bia yoyote.
Kwa nini?
Sijisikii tu, naomba uondoke.
Hivi wewe una akili kwani unafanya biashara?
Ondoka bwana, ondoka bwana, mimi sijisikii kuuza leo.
Ufanye biashara?
Ondoka bwana wewe.
Ah, we nani? Wewe tuondoke. Naona unanichanganya huyu.
Leo siuzi chochote leo. Kwani lazima si nimeajiriwa mimi najisikia niuze, nisiuze. Mshahara mimi sinalipo. Basi.
Samahani mteja.
Ndio.
Nilikuwa naomba uondoke, nimechoka kukuangalia muda wote wewe peke yako tu.
Tuondoe kwa sababu gani kati mimi natumia hela yangu?
Mimi nimechoka kukuona wewe tu hapa bwana. Ah.
Sasa kama umechoka kunena usiondoke wewe.
Mimi siondoke hapa, ni ofisini kwangu, hatutaki tusikuone.
Na mimi mtaani kwangu, wewe utaniombaje nyumba?
Ah. Ondoka bwana, unatutia hasara. Wewe tunakuona tu wewe.
Wewe na zako umechoka hela.
Ah, hatutaki hela yako sisi. Ah.
Ana na mimi.
Mkazi?
Na
Hebu njoo hapa. Haya mauzo ya lini?
ya leo
Ya leo. Hela ziko wapi?
ndio hii hapo ulioishika.
Ndio hii.
Eh, ndio hii.
Hapa mauzo yanasema ni 58,000. Hapa ni 2,500. Chenji ya jana iko wapi?
Change ya jana.
Niliyoacha hapa ofisini.
Ndio hii hapa.
Hii ndio chenji ya jana.
Eh.
Yaani nimeacha 8,000. Kwa nini 2,500? Na hapa mauzo ni 58,000. Inakuja unaniambia kwamba hii ndio hela iliyopo. Hela ziko wapi?
Kiukweli tumeuza sana leo, tumefanya biashara tulivyoweza. Mwenzako alienda akazunguka hadi kule mtaani akawa anawahamasisha watu waje kununua vinywaji hapa, wamenunua, wamekunywa. Wengi wengi wameondoka na hela zetu, wengi wameondoka na hela zetu, tukaona tusiwasumbue wakati wameshakunywa tuanze kuwadai tena hela, tukasema tusiwadai, lakini tuandike tu kwamba tunawadai hizo hela. Kwa hiyo wengi wamekunywa, wameondoka na hela. Kumsumbua mteja wakati ameshapata burudani inakuwa ni uongo. Kwa hiyo tutampata kesho akiwa akili imeamka vizuri, imefresh.
Hivi mkazi akili una unacheza biashara yangu si ndio?
Bosi hapana, yaani wewe ndio unakuwa unacheza na sisi wafanyakazi wako. Sisi mbona tuko sawa tu, hatuna tatizo lolote.
Kama nacheza hela zangu ziko wapi mkazi, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Hela si hizi hapa bosi, nimeandika kabisa 11,000, 12,000 hizi hapa.
Ziko wapi sasa? Hizi ni namba, nataka hela, nataka hela.
Zipo kule kwa wateja. Sasa ndo tumesema kwamba wakisha sio wameelewa saizi. Wakishakaa fresh akili zao zikawa vizuri, tunaenda kuwadai.
Hivi kwa nini mnanifanyia hivyo lakini jamani? Hela zangu jamani mnaziacha kwa watu kweli? Sasa sikiliza, nataka kumwita mpumbavu mwenzako, mnifuate pale tuongee vizuri. Unanisikia? Sasa hivi nataka kunifanya mimi chizi. Sasa hivi nawasubiri.
Nani wewe mpumbavu mwenzangu, bosi anatuita huku umekaa huko.
Nimewaita hapa, kuna kitu sijakielewa. Kwa nini mauzo yanakuwa namna hii? Biashara haiendi, mpo wawili, hakuna kinachoonekana cha maana. Kwa nini? Eti.
Mbona bia tunauza sana tu mpaka muda mwingine tunafukuza hadi wateja sababu wanakuwa wamejaa sana. Ila bia tunauza vizuri tu.
Kama alivyoongea mwenzangu, namuunga mkono.
Tunaungana mkono.
Biashara inauzika. Juzi kama mimi hapa nimefanikiwa kuwafukuza wateja 10 kwa siku moja.
Ili kwa sababu 10 walikuwa wameshakaa.
10 wengine walikuwa wameshakaa, kwa hiyo tukaona ni wafukuze hao ili tupate nafasi.
Hebu nyamaza. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Eti. Yaani mnafukuza hadi wateja? Hivi mna akili timamu nyinyi? Yaani nimefungua biashara ili nipate wateja, nipate pesa. Ndio haya mnafukuza wateja, nawalipa nini mimi? Nawalipa nini? Lini mteja akafukuzwa nyinyi? Eh?
Sasa tuliwafukuza, si biashara ilikuwa imejaa pa ukanyaga hapa hapo, sasa tungewauzia hewani.
Hebu wewe. Kazi yangu ya kushinda wewe. Kazi yangu ya kushinda, si ndio? Nisikilizeni. Haya mauzo yaniridhishi. Kinachofuata hapa, sitawalipa mishahara. Nimejichanga mdada wa watu mpaka nimefungua hiyo biashara. Mpaka sasa hivi mauzo ni ovyo. Tufanye nini ili mauzo yapande hapa? Hii kitu sielewi.
Kuna njia ya kufanya ili hapa upate mauzo.
Ni njia gani?
Hapa mimi nilikuwa nawaza nitafutie mdada mweupe ambaye mimi nitakuwa ananihudumia mimi ili mimi nipate nguvu ya kuwahudumia wateja sana.
Nikuulize swali. Sababu ya kuongeza mdada ni nini? Kwa sababu wateja wanakuja na mnawafukuza. Sio kama wateja hawaji, wanakuja na mnawafukuza. Haya, dada wanakuja kufanya kazi gani?
Atakuwa ananihudumia mimi ili nipate nguvu ya kuwahudumia wengine 10, kwa nitaacha kuwafukuza wengine.
Point. Naongezea. Tukipata mdada manake
Sio tu mimi, yani wewe hausiki na huyo mdada.
Wewe.
naongezea hapo kwa mdada wako basi. Sawa. Atutafutie umtafutie huyu hapa mwanamke ambaye ana shape, manake ana nyashi. Ili akiwa hapa anatuhudumia watu wao wanamuona ile nyashi, manake anapiga 2 in 1 set. Manake wateja wanakuja wanakuwa wanaiangalia nyashi afu wanaangalia na bia. Nilikuwa nakuongezea.
Namba 5.
Sasa bosi na
Namba 5. Au basi.
Bosi, na mimi wazo langu ili tupate wateja hapa wa kutosha, nilikuwa naomba tumlipe Diamond milioni 100 awe anakuja kufanya show hapa kwenye pabu yetu.
Safi. Sikia akili hiyo. Safi.
Kwa sababu watu si wanampenda Diamond na Diamond ana watu, watu hawawezi wakakaa hapa wakawa wanamsikiliza mziki alafu wasinywe.
Cheki IQ hii.
Hawawezi.
Cheki IQ hii hapa. Kichwa. Wewe,
Knowledge.
Milioni 100 na sifuri ngapi?
sikia wazo hilo. Nyingi tu.
Ziko nyingi, cha muhimu pale kwenye 100 si unaweka kamkato.
Ziko nyingi. Kamkato.
Hivi nyinyi mna akili timamu kweli? Wewe una elimu gani?
Mi siwezi kujisemea mimi kwenye elimu, huyu ndo anajua kila kitu.
Sijamuuliza, nimekuuliza wewe.
Mtu kama ameishia la nne ataongea kweli? Hawezi akaongea, mwache.
Wewe.
Eh?
Wewe.
Muulize yeye.
Huyu hapa hana elimu yoyote, alikuwa anaishia njiani, afiki shuleni. Lakini
Nisikilizeni. Naona kazi yangu inawashinda, naombeni niwasimamishe kwanza kwa muda. Mkajifunze.
bosi.
Kutusimamisha uongo utajuta.
Yaani bosi, yani kiukweli wateja wote wanaokuja hapa wanakuja kwa majina yetu sisi.
Utalia.
Sasa ukitufukuza sisi maana yake umefukuza wateja.
Wanatujua sisi. Yaani umeisha. Sisi ndo tuna namba za wateja hapa mtaani. Yaani kutufukuza tu wewe basi.
Yaani kiufupi sisi ndo logo ya biashara yako.
Leo logo ya mtaa, namba ndo sisi Platinum.
Namba hiyo.
Logo ambayo inanishushia mauzo kila siku. Yaani bia haziuziki utafikiri jezi za Simba.
Jamani, mbona jinsi Simba mbuzi zinauzika tu moja moja, watu wananunua.
Aya, ndio mnavyouza bia. Aya, angalia. Ni nini?
Nani bosi, samani.
Unaona?
Mimi bia huwa siuzi, mimi ni Mkristo, tuligawana. Huyo atakuwa anauza bia, mimi nitakuwa nauza soda, maji, juisi, mimi ndo nauza. Huyu kwa kuwa yeye hajaokoka ndo anauza bia.
Ni kweli, mimi mchana nauza bia, huyu mchana anauza soda. Lakini kazi ikiisha, tukifunga kazi, huyu hapa anaanza kunywa bia, mimi nakunywa soda. Nani ana wafadhali hapa?
Kwa hiyo biashara yangu kumbe mmegeuza, mnajiburudisha wenyewe, sio?
Mteja.
Kila siku na
Nani tunakuja mteja.
naomba nibaki na moja.
Tunakuja tuwahudumia wateja, tukiwapoteza hawa tutakuwa tumepoteza mali nyingi sana.
Tutakuja. Mteja amekuja. Hapa watu wa kila kitu. Tutaongea tu baadaye.
Karibu kiongozi, karibu.
Karibu.
Pole bwana, umenisubiria muda mrefu.
Wewe umeniambia una jambo nataka nikushauri, alafu unanikalisha huku tena. Maana yake nini sasa?
Niliona tukiongelea kule ndani kule naweza nikavunja zile chupa.
Wewe unataka nikushauri nini sasa?
Mimi nataka niache kazi ila sijui jinsi gani ya kumuingilia bosi. Nimwambie nini ili anielewe kwamba mimi sitaki kazi?
Sasa hiyo mbona simple tu. Wewe unamwambia tu bosi, mimi nataka niache kazi, sitaki kazi ya masengenyo basi.
Kweli?
Hautumii hata nguvu. Yaani rahisi.
Alafu mimi nahisi yule sio bosi. Yule anaweza kawa meneja yule. Bosi gani anakuwa na kipele?
Inawezekana.
Au niende kumwambia tu, si ili mradi nianze na bosi. Kwa hiyo nikianza bosi naendelea mbele.
Lakini usisema hauna uhakika kama ni bosi, usema unahisi ni meneja. Wewe ukimuona mfuate, mwambie meneja, mimi nimetoka kazi ya masengenyo na move on. I go nani there mbele huko, wewe unaondoka.
Nikifika pale namwambia bosi, nasikia unataka kunitoa kafara.
Au kwa kuwa wewe umesema unahisi sio bosi, ni meneja. Mchane hapo vyote. Mwambie meneja, umetoka kazi ya masengenyo naondoka.
Ushauri kingine labda hicho nikikosa.
Hicho kikali hicho atakuelewa hicho. Sababu nikisema umpige uwezi. Kumpiga wewe uongo.
Au nimwambie bosi, nimesikia unataka unitoe kafara.
Nimesikia tu kwa watu kutoka kafara alafu una panic hapo, unaambia tu bosi, nimesikia nataka unitoe kafara, mimi naondoka. Hivyo. Sasa ushaacha kazi.
Au bosi, mimi nina issue zangu nataka nikazifanye tu bwana.
Mimi na vipengele South huko. Hapa mimi nijishikiza tu ninaposubiri nani.
Kwanza mwenyewe tu na uwezo hata wa kutengeneza kibanda kama hiki hapa nikakuajiri.
Si ndio? Ndio hivyo, kibanda kama hicho kinakushindia nini? Wewe mwambie tu bosi, mimi nilikuwa nasubiri vyeti vyangu si nini, mimi na mshahara wangu South Africa. Kama ukija huko kuangalia nani utalii utanikuta, fikia kwangu basi. Like that.
Sawa. Si unaona sasa maneno hayo ulionipatia ya kuniambia hayo, ungeniambia nikiwa mule ndani ningevunja chupa zote za bia, zote za soda za nini, ningevunja kila kitu kwa hasira.
Simple. Kwa hasira. Basi weka mchane. Mwenyewe wewe ukiacha tu na mimi nitaacha siku inayofuata.
Siku inayofuata
Tukiacha wote sisi tumepangana. Mwenyewe nimechoka masengenyo hapa.
tumepangana kweli. Basi
Wewe mteja anakuja eti anakunywa bia, analewa, anaanza kutukana. Mimi bado nisiwauzie bia.
bora wewe.
Mimi namuuzia mtu soda eti ananiambia tunaletea nyuki hapa eh? Unaletea nyuki.
Nyuki zinafuata.
Sijui eti anasema eti nikimpelekea eti ile soda ile ina utamu fulani hivi eti ile ni nyuki. Yeye anataka bia.
Sasa mimi nataja bia nao wengi. Kwa sababu wenye wanaokunywa bia wana hela. Ila wa soda hao, bia mtu anaweza akanywa hata kreti zima mtu mmoja, lakini soda mtu mmoja tu kunywa mbili. Kazi sana.
Au wanaokunywa soda ndio wenye wanaoendesha hizi iced tea. Nakuja sasa nikamchane.
Wengi ni ST. Mchane.
Poa, tutaacha kwa zamzam sawa?
Tatu kwa zamzam.
Ah.
Haya.
Bosi, mimi naacha kazi.
Sawa. Nenda.
Naacha kazi, mbona umii?
Sasa umeumia nini? Kunitia hasara? Sawa, acha.
Umia we bosi, umia, umia mfanyakazi wako nasema naacha kazi. Umia, yani umia mfanyakazi wako nasema naacha kazi. Jaribu hata kunibembeleza kwamba kwa nini unaacha kazi, uniulize sababu.
Sasa niumiza nini? Mtu mwenyewe ananitia hasara kila siku. Nenda, acha.
Wenzako wananing'ang'ania we bosi, wenzako wananing'ang'ania huko nje huko nani Cape Town kule wananing'ang'ania mimi.
Ndio uende kwa hao mabosi wanaokung'ang'ania wewe. Wanakung'ang'ania sababu hawakujui. Na siku akikujua hawatakutaka. Si unaacha mwenyewe, nimekufukuza? Hapana, haya nenda.
Mimi ni dhahabu, mimi ni ujue hapa ofisini hapa.
Sawa, sawa, nenda. Dhahabu nenda.
Utadolola wewe kwenye mtaji wako, mimi nakwambia, utadolola nakwambia. Huyu hapa anayebaki hapa hafanyi kazi yoyote. Mimi hapa ndo uti wa mgongo wa hii ofisi yako nakwambia. Naacha kazi.
Haya.
Kumbe ulikuwa umejipanga niache kazi, si ndio? Ulikuwa umejipanga mimi niache kazi?
Hivi mkasubiri kule. Kuna shida gani wewe? Umesema unaacha kazi, nimekwambia haya acha nenda.
Umia, ngoja niseme hii hapa. Nimesikia nani, ngoja niseme ile ambayo Kigumizi amenishauri, amesema kwamba bosi gani kwanza una nani, unasuka twende kilioni. Alafu bado unakuja ofisini hapa. Badala uende kilioni unakuja hapa.
Sawa. Nenda.
Alafu bosi, nimesikia kwamba unataka unitoe kafara.
Kwa kipi sasa? Hiyo nitia sana vizuri. Hebu kwenda huko.
Basi ngoja niseme hii hapa, uenda ukaumia zaidi. Nani majirani zako hapa wanasema kwamba wewe una roho ya kukunja ya hivi, una roho mbaya.
Sawa. Nenda, taikunjua. Nenda.
Naacha kazi bosi, umia
Jamani, hebu wanipiga kelele, nenda.
utanikumbuka mimi nakwambia.
Kwani kwa mmoja unijaribu? Yaani kwa unanipima imani uone kama nitakubembeleza.
Kumpata mfanyakazi kama mimi hapa usahau, utakuja kupata nakwambia. Ndio hicho nataka nikwambie, usikite. Aumi. Naacha kazi, lakini mimi nakwambia utanikumbuka. Utakuja kupata mfanyakazi kama mimi.
Mwenye kunitia sana.
Basi mkono wa shukrani.
Nenda tu, haina shida.
Maanake unatengeneza ugomvi, si hutaki amani, utanikumbuka.
Wasalimie.
Bosi samani, nilikuwa naomba nani nauli, sina nauli ya kurudia nyumbani.
Na kunipiga kelele kwa tata Daudi huna.
Asante. Naacha kazi.
Nenda,
Yaani ungejua hii nafasi wenzako wanaingilia.
Tatafuta wafanyakazi wengine. Hebu tumeshanitia sana mpaka basi. Unakuja kunipigia makelele kwenda huko. Na bado wewe mjinga mwingine. Natamani afike hapa sasa hivi.
Wewe kigugumizi.
Wewe, alafu umeharibu hii redio.
Sijaribu.
Mbona hili sasa hivi?
Ipige hiyo. Ipige sana.
Sasa zitapasuka.
We.
Acha utaharibu zaidi.
Sawa, sasa mimi nimeshaacha kazi tayari kule, nimeshamwambia bosi. Nenda naye kamwambie kwamba unaacha kazi.
Yaani umeacha kazi kiasara sana. Redio umeharibu. Makreti huku yote hayana vinywaji.
Sasa hivyo ndio inavyotakiwa, mfanyakazi anapoacha kazi, anaacha ofisi na yenyewe inakuwa hovyo.
Kwa hiyo unashaurije mimi hapa?
Mwambie nawe mchane tu makavu wakati bado ana hasira. Hii ndio nafasi ya kuitumia.
Si atajua tumepangana sasa.
Hamna, hawezi akashtukia. Yeye mwenyewe ana hamu na wewe uache kazi.
Kweli?
Eh.
Basi niache tu bila kumwambia, tuondoke tu.
Kamwambia ili na yeye aumie. Akiumia zaidi anaweza akaturudisha wote wawili.
Mimi siondoki bwana, kuondoka uongo.
Kigumizi unanisaliti.
Kuondoka mimi hapa uongo, hamna.
Kigumizi?
Ana.
Naam boss.
Naona
Kwema. Kwema.
kwema.
Niambie bosi.
Naona hii ofisi kuna marekebisho nitafanya, maana mwenzako ameacha kazi.
Ndio. Ah, ameacha.
Nitakuongeza mshahara, maana mshahara ambao nilikuwa namlipa yeye itabidi ni udouble nikulipe wewe. Lakini ukitenda kazi vizuri nitakuongeza zaidi.
Nashukuru, nashukuru sana. Ah, asante.
Ah, nani bosi sikiliza.
Asante.
Yaani haiwezekani mimi naacha kazi leo afu huyu ndo unamuongezea mshahara.
Hii haikuhusu.
Maanake mlikuwa mmepanga, si ndio?
Hii haikuhusu, sisi hapa ni wanaofisi. Kwanza wewe kuongea na sisi wanaofisi ni makosa. Ushaaga fresh basi. Kwa bosi umesoma?
Mkazi, nimekufukuza.
Kwa bosi umesoma nani hapa?
Eh, umenifukuza.
Sema tu kuniaga mwenyewe, unataka kuacha kazi?
Ah, nakuaga bado unakubali kirahisi tu kweli?
Wewe nenda tu ndugu yangu.
Tumizi, wewe ni msaliti, si ndio?
Kivipi?
Wewe si tumekubaliana kabisa kwamba mimi nikitangulia wewe ndio unafuata.
Tu. Tumekubaliana wapi?
Hapo nje bosi huyu tumeongea naye kila kitu kuhusiana na hii ofisi.
Sasa bosi hapa tunafanyaje hapa?
Hapa tuna
Tuongeze shelf hapa ijae.
Wewe.
Bosi, shelf hizi hapa natamani waini tuongeze sababu tuna
subiri. Hizi wewe hizi zinabidi zihamie kule juu.
hesabu na wataja sana.
Maji yashuke chini. Alafu pale itaongeza vinywaji vingine.
Ah, kwa mnatoa vinywaji.
Kwa hiyo
Ah, mnijui nyewe wajinga, ngoja nije.
Namba ya kulipa ni ile, namba ya kulipa ni ile. Funga mlango, funga mlango.